The politics of hate and division and ethnicity is gone by. We are now united and we will never allow any tribalist, any character with tribal intentions to have any space in the politics and leadership of the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Busia tunaelewana? Vijana hoye! Vijana wa Busia hoye! Vijana, nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Hapa Busia, hii miradi yote, mradi ya barabara iko kazi yenu, ya housing mko na nafasi ya ajira, ya market iko na nafasi ya ajira, ya hostel iko nafasi ya ajira, nafasi ya digital jobs mko na nafasi ya kusoma, nafasi ya mambo ya export of labor mko na nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza vijana, maisha dunia hii ni kujituma, my friends. Wewe jipange, jitume. Hata mimi si mnaona niko na Busia hapa mapema? Si mimi ni mtu wa kujituma? Si hata wewe ujitume? Si maisha ni kujituma? Wangapi watajituma hapa Busia jameni? Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Busia, mimi niliwaeleza ya kwamba tutanyorosha hii nchi yetu, na hii nchi yetu tutaweka usawa. Wakati tunajenga Talanta Stadium Nairobi, tunajenga Busia Stadium vile vile, kwa sababu hata nyinyi ni wa Kenya and you deserve development like any part of the Republic of Kenya deserves development. And that is what I am going to do, to equalize the fortunes of all people of the Republic of Kenya, bila kujali wamepiga kura wapi, mambo yao ni gani, ni wa jamii gani, ni wa dini gani, ama ni wa mrengo gani. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya.